Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe yu karibu. Gari lake lilipata changamoto ya pancha, kwa viongozi wa chama cha ACT wakafanya mchakato wa kupeleka gari lingine. Kwa hiyo yu karibu muda wote kuanzia sasa anaingia katika hivi viwanja. Sasa kabla sijakaribisha chama kitakachofuata, niweke wazi kwamba kabla ya chama cha mwisho nitakaribisha watu watatu ambao kwenye ratiba hawapo. Nitamkaribisha rafiki yake mzee Bwege, Mheshimiwa Mangungu, bahati nzuri yupo pale, aseme neno lolote. Na nitamkaribisha Mheshimiwa Zitto Kabwe, na yeye aseme neno lolote. Baada ya hapo nilikuwa nawaza nimkaribishe mwenyekiti wa ngome ya vijana, lakini itifaki itakuwa haitozingatiwa, kwa hiyo ataniwia radhi katika hilo. Baada ya kusema hayo, rafiki yake mzee Suleimani Saidi Bungala, Mheshimiwa Mangungu aje kuzungumza angalau kwa dakika 2 mpaka dakika 3. Kwa nini namuinua? Kwa sababu wakati nilipokuwa nakizungumza na mzee Bwege anasema Mangungu mimi ni rafiki yangu kweli kweli, na kweli amedhihirisha urafiki wake, tunaye hapa. Bado ungo ya pili tu kwamba Bwege kaondoka, je, utaikumbuka familia yake? Maana rafiki wa kweli wa baba au mama anapatikana baada ya baba au mama kuondoka. Akiwa anatukumbuka tunasema huyu kweli alikuwa rafiki wa kweli wa mzazi wetu. Basi karibu sana Mheshimiwa Mangungu ambaye ni mwenyekiti wa Simba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wewe bwana umeanza kutaja mambo ya Simba, lakini umenikaribisha hapa nikiwa ni rafiki. Lakini niseme tu kwamba sote tuliokuwepo hapa tulikuwa ni marafiki zake. Labda tu kwa kuwa mashehe wetu wamezungumza, na mimi nikianza kuweka zile aya chache ambazo na mimi nimeweza kuzinukuu, ninaweza nikaweka hitilafu. Mwenzangu mwenyekiti wa CUF amejitahidi kusaidia hiyo bahari. Mimi nataka niseme mambo matatu. Jambo la kwanza, lile ambalo umelisema, mimi ninakiri kwamba alikuwa ni rafiki yangu, mzee wangu na ni mtu wangu wa karibu. Nilikuwa najua ya mwisho ilikuwa ni siku gani kati ya Alhamis au Ijumaa tulipowasiliana. Lakini natoa ushuhuda mmoja. Mwaka 2010 wakati tumetangazwa mimi na yeye kuwa ni wabunge wa Kilwa Kaskazini na Kilwa Kusini, yule bwana alifanya jitihada kubwa sana. Alinitafuta na alinifuata mpaka Miteja, akaniambia mimi nilikuja hapa kufanya kampeni. Na nilipokuja hapa mimi niliwaambia watu wa Kilwa wasikuchague wewe, sio mtu hapa, lakini umepata kura na umekuwa mbunge. Mimi nakiri we ni mtu wa Kilwa kwa sababu mjomba wako amesoma naye darasa moja. Kwa wakazi na wananchi wa Kivinje wanafahamu, mimi bibi yangu ameishi hapa maisha yake marefu sana hapa Mbweni, Asia binti Mcheni, kwa wale ambao waliwahi kumfahamu. Lakini aliloniambia Sisi tuna wajibu wa kuwatumikia wananchi wa Kilwa. Achana na mambo ya siasa. Wewe umepata nafasi kidogo, umepitia pitia madarasa huko, tunaenda huko tuwe pamoja. Basi hatukuachana mpaka hii leo, yeye ametangulia mbele ya haki. Lakini katika la pili ninalotaka kusema, nazungumzia hayo hayo ya urafiki wetu na harakati. Nimemuona Bwana Baruani hapa. Usimame, najua hutopata nafasi ya kusema labda. Huyu bwana yeye mwaka 2010 ndo alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Lindi mjini. Tulisafiri pamoja wabunge wote wa mkoa wa Lindi, kasoro Bobali hakuwepo, alikuwa na shughuli nyingine. Tulipofika kwenye mafunzo maalum kuhusu uendelezaji wa mafuta na gesi nchini Thailand, basi kila alichokuwa akipewa yule bwana ananikabidhi mimi kwanza, anaambia hii kaa nacho. Mpaka posho zilizokuwa zimelipwa kule nilimpa mwenyewe, maana msije akasema oh posho zake. Nilivyorejea tu hapa nilimkabidhi. Lakini tukiwa kule alisema serikali imetuleta huku sisi kuja kujifunza haya, tumeyaelewa. Wananchi wataelezwa lini? Maana sisi wao ndo tunaowawakilisha. Hii elimu tuliyoipata sisi wao wakapewe. Kweli semina zilienda mpaka ngazi ya kijiji. Kuna viongozi wa vijiji mbalimbali kutoka wilaya ya Kilwa ambao walikwenda kwenye mafunzo nje, kwa maana ya Norway, Thailand, Malaysia, na wengine walibahatika kwenda Marekani, na wengine nawaona hapa, yuko mzee wangu Maguo na kadhalika. Hii ilitokana na kauli yake yeye Bwana Bungara, wala sio ufundi wetu sisi kwamba tulisema yeye ndiyo aliyemueleza Rais mstaafu Jakaya wakati alipotupokea pale Ikulu kumweleza ziara ilivyokuwa, ni jinsi gani mtu huyu Mungu alimjalia moyo wa kuwajali wenzake. Hapa kuna watu wametoka sehemu mbalimbali mbalimbali, Dar es Salaam, wengine wametoka Mbeya, wengine wametoka Tunduru, wametoka, si kwa sababu tu alikuwa anajulikana sana, ni kwa namna ambavyo yeye alikuwa anawajali wenziwe. Bungara alikuwa anashiriki maziko ya kila mtu, alikuwa anashiriki shughuli za kila mtu, kama wengine ambao wamepata leo kuanzia ngazi ya vijiji tu, hata kumsalimia mtu anaona anapoteza muda wake. Wasia wangu ambao na mimi mwenyewe naupokea, tuthamini maisha ya watu wengine. Hapo dunia itabaki kuwa ni mahala bora pa kila mtu kuishi. Usiweke nafsi yako mbele. Bungara alinipigia simu akaniambia, bwana, mimi nimepata hela, wamenilipa fidia wa jamaa, lakini sehemu ya fedha hii mimi kwa kuwa nilijenga hii nyumba nimepata hela kwenye chama, nitaimarisha chama. Nikamwambia mzee, ushastaafu. Ah, wacha wewe. Na alifanya hivyo. Mwisho nishukuru sana kwa familia ya mzee Bungara. Jomba Abasi yupo, na nikuhakikishie bana, sisi tumekuwa na mashirikiano miaka dahali tangu wazee wangu mimi na ninyi wote tutashirikiana kwa kadiri ya kiasi ambacho Mungu atatujalia kuwa hai na atakachotuwezesha. Kubwa ninyi kwanza muwe pamoja. Msiseme huyu alitangulia, huyu alipata hivi, huyu mama yake yule, huyu hilo litakuwa la kwenu. Lakini sisi tuko jumla, tunawatambua ninyi kwamba ni watoto wake na tutashirikiana na ninyi kwa kila hali, na ndugu zake waliobaki tutashirikiana kwa kila namna kwa kadri ya kiasi ambacho Mungu atatujalia. La mwisho niseme tu kwamba wote tunakiri kwamba hautotupata msiba wowote bila ya idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa adha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.